Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limetoa taarifa kwa umma kuhusu hitilafu iliyojitokeza katika gridi ya taifa leo Disemba 8 mwaka 2023 majira ya saa 4 na dakika 14 asubuhi. Hitilafu hiyo iliyopelekea mikoa inayopata umeme kutoka katika gridi ya taifa kukosa umeme. Hitilafu hiyo imetokana na kusombwa na maji nguzo kubwa za kusafirishia umeme kutoka katika kituo cha kuzalisha umeme kwa gesi asilia cha Ubungo 3 eneo la Mto Gide, Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Uharibifu huo umepelekea kukatika kwa gridi ya taifa. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa TANESCO imebainisha kwamba umeme kwa sasa umeanza kurejea kwa awamu katika mikoa iliyokuwa inakosa umeme na jitihada zinaendelea kuhakikisha mikoa yote inapata umeme mapema iwezekanavyo. Aidha, jitihada nyingine zinazofanywa na shirika ni kuhakikisha miundombinu iliyoharibika inajengwa ndani ya muda mfupi, kuruhusu kusafirisha umeme unaokosekana katika gridi ya taifa kutoka kituo cha kuzalisha umeme kwa gesi asilia cha Ubungo 3. Shirika linaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza na litaendelea kutoa taarifa za hali ya upatikanaji wa umeme kwa kadri hali itakavyozidi kuimarika. Ni taarifa ambayo imetolewa leo juu ya hitilafu ya umeme ambayo ilijitokeza katika gridi ya taifa. Taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Mimi ni Tomika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa na matukio zaidi.